MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Ninaambiwa sasa hivi kuna contractor, si ndio? Atamaliza lini? Paka mwakani tunasubiri tu mbuzi bila kuchinjwa. Paka mwakani.
Mheshimiwa Rais ndio kwa mujibu wa mkataba amesema mwakani atakamilishia.
Mkataba si mmeuandaa ninyi?
Ndio.
Kwa nini mliuandaa kwa miaka yote hiyo? Shauri yenu, najua message sent and delivered.
Ila kwa mujibu wa National Housing watasema kabla watakamilisha kwa muda usiku na mchana.
Mkataba mmeuandaa ninyi.
Ni kweli.
Umenielewa?
Ni kweli.
Kwa nini mpaka mwakani? Wanajenga vitu gani? Bilioni 14 inachukua miaka yote hiyo. Sasa Shauri yenu, najua message sent and delivered.
Asante mkuu. Asante mkuu, tumesikia.
Lakini kwa ujumla ndugu zangu, miradi ni mingi na singependa kuwachosha sana katika tukio hili la leo, kwa sababu ni kweli tukio hili la leo ni la furaha. Narudia tena kusema kwenye dhati kabisa ya moyo wangu, nawashukuru sana SEF kwa kuamua kuanza kutekeleza swala la viwanda kwa vitendo. Napenda kuwahakikishia serikali iko pamoja na ninyi. Hizi changamoto ndogo ndogo nataka kuhakikishia tutazimaliza. Na napenda niseme, ingawaje saa nyingine ukimsifu mtu ni vibaya, Wizara ya Viwanda sasa hivi inaelekea angalau kuzuri. Na mimi nakusifu Bashungwa kwa sababu mfano mmoja tu ambao umejidhihirisha, serikali tulinunua korosho miezi kadhaa. Korosho hizo tumekaa nazo bila kutafutwa mnunuzi. Nilipomteua tu huyu akaanza kutafuta wanunuzi, na mpaka sasa hivi korosho za shilingi bilioni 130 zimeshanunuliwa na zimeshasombwa na meli mbili, na kuna meli nyingine ipo nayo inapakia. Kwa hiyo unaona angalau yupo mtu anayeamua kuliko ambaye hawezi kuamua. Kwa hiyo nakubaliana na wewe Mheshimiwa mbunge wa Mvomero, uliyaona.
MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.